Kocha Zuberi, mambo vipi? Ni timu gani unaiogopa sana katika nchi hii?
Hakuna timu naiogopa nchi hii inayocheza kama Simba.
Kipanya33.
Simba anaiona mtu anayejua sayansi ya mpira. Mtu asiyejua sayansi ya mpira anaiona Simba kama timu ya kawaida. Timu hii inatengeneza nafasi, inatumia nafasi, inajilinda vizuri. Simba Sports Club.
Ni kwa nini unaiogopa sana Simba kuliko Yanga wala Azam?
Watu wasiletee dharau. Simba hawachezi football mnayoiona na macho.
Umepigaje hapo?
Simba wanacheza football inayotazamika kwa darubini. Ndio unagundua hii timu ya kikatili.
Ni kitu gani kinasababisha watu waione Simba ya kawaida wakati ni timu tishio kuliko zote Afrika Mashariki na Kati?
Watu wanachohangaika na Simba hawaoni upacome Pacome, ndio kinachowasumbua mashabiki. Sisi watu wa mpira hawaoni upacome Pacome, hawaoni wezi, lakini Simba ndio timu ambayo inafanya defense intervention ya kutosha. Simba ndio inafanya ball carries, wachezaji wake wanatokokota sana kwenye safu ya upinzani. Simba ndio timu ambayo inashambulia kwa kasi. Simba ndio timu ambayo inazuiwa sana NBC. Sasa shida ni kwamba na Simba wanaweza sana kutupa mipira nyuma ya walinzi. Kuna magoli yao hao wamepiga crossfield pass. Mkija kwa wakidondosha mbele mmechanika. Hakuna kitu hatari kucheza na timu kama Simba ambao kuna wakati wanapiga pasi zinazopigwa zaidi ya mita 18 mpaka 20. Hawa pekee ndio wanacheza soka la kispy. Spy football, soka la kikachero. Ila watu wanawachukulia kama ni predictable football, ni kama wanawakadiria timu nyepesi kwa sababu hawafungi magoli mengi. Wabaya sana hawa. Yule Fadlu kachero, yule Fadlu anacheza kwa mchongo. Muogope sana mtu wa mchongo. Anawaharibia. Mtu wa mchongo anaweza kauza hata nchi.
Swadakta, umeeleweka kocha, unakizungumziaje kiwango cha Mpanzu?
Mpanzu ni mchezaji mzuri lakini hakuwa na game time.
Una lipi la kuambia waliobeza usajili wa Mpanzu Simba?
Unajua kwenye football hakuna kitu kigumu kama kitu kinaitwa quick fix. Haraka haraka uweze kuchukua setup. Mpanzu alikuwa anaingia taratibu. Sasa hivi Mpanzu anatuonyesha alichonacho.
Kiongozi, uliahidi Simba wakimfunga Tabora unyolewe ndevu, na kama unavyojua ahadi ni deni, tunahitaji kutekeleza.
Ndio brand yangu mimi.
Utaacha kamdomo na utakoma kabisa.
Naomba mnisamee yote niliyokuwa nimeahidi ya kuhakikisha nanyolewa ndevu zangu, naomba msije kutekeleza. Ndevu zangu ni za gharama mno, zinaniuma, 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 zinaniuma. Mimi ni mkininyoa brand inakuwa imekufa.